Hivi karibuni nilikusogezeni story kuhusiana na issue nzima ambazo zilikuwa zikiendelea kati ya GIGY Money pamoja na mzazi mwenzake Mo J, na issue nzima ilikuwa ikihusiana na GIGY Money kudai kwamba hapati matunzo ya kutosha kutoka kwa mzazi mwenzake kwa maana ya Mo J. Mara ya kwanza hata ilisemekanika hivyo, umeona, na baadaye Mo J akaja akaleta stories za kwamba huyu mtoto mbona kama vile sio wangu na vitu nyingine kama hizi hapo, akataka mambo ya DNA. By the way, wakafanya michakato ya DNA na baadaye ikaja kufahamika kwamba yule mtoto ni wa kwake, umeona, Mayra ni wa Mo J. So stories zikawa mingi sana sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii, na hata watu wakawa wana relate na ile kauli ya GIGY Money kwamba Mayra mbona hana baba na vitu vingine kama hivi hapo. So ni story nyingi ambazo zilikuwa zikiendelea katika mitandao ya kijamii. By the way, Mo J kupitia ukurasa wake wa Instagram ametusanua kwamba amepata mtoto mwingine, umeona, na hiyo ni baada ya kuposti picha ikionyesha mkono wa mtoto. By the way, pia kuna mkono wa mtu mzima, umeona, mtoto kama vile ametoka kuzaliwa hapa, then huyu mtu mzima amemkamata mtoto kwenye mkono hapo na kuambatanishia na caption iliyosomeka "Another one in DJ Khaled's voice", umeona, na kuweka emoji ya kama mtu anatabasamu hivi na emoji ya kushukuru, ambapo chini kuna comments nyingi sana zikimpongeza kwa hiko. By the way, kumbuka kwamba Mo J pamoja na GIGY Money ni wazazi tu. Mahusiano yao yalishavunjika huko long time, lakini walibahatika kupata mtoto mmoja wa kike ambaye anaitwa Mayra. Sasa hivi GIGY Money yuko na hunchi huncho, Mo J ana mahusiano yake mengine japo hajawahi kuyaweka wazi kabisa. Umeona, iko hivyo. Nimekusogezea hiyo kupitia GOSSIPMIC ya SamMisago TV, Mr. Storyteller, mwamba fulani hivi. I go by the name Rama. Kama haujasubscribe YouTube channel yetu, isubscribe nako kugusa button nyekundu yenye neno subscribe. Alafu pia sogea pembeni kuna alama kengele, pia iguse kwa ajili ya kuweka notification on. Unakuwa umetisha sana. Enjoy.